Kurudi tena Mabatini. Sasa tuzungumze habari ya uchaguzi. Tuzungumze habari ya uchaguzi. Ndugu zangu wa Mwanza na wengine wote mnao nifuatilia kwingineko katika nchi yetu, wiki ijayo tuna uchaguzi wa vijiji na wa mitaa. Tunaenda kuchagua viongozi wa vijiji na wa mitaa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2014. Mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi. Tumetawaliwa na watu ambao hawakuwahi kupata baraka za wananchi hata mmoja. Kwa sababu CCM na rais wao aliamua kufuta wagombea wote wa upinzani. 96% ya wagombea walifutwa. Kwa kila wagombea 100 walibakishwa 4. Hakukuwa na maana yoyote ya kufanya uchaguzi kwa sababu hakukuwa na uchaguzi. Miaka 5 baadaye na Magufuli kesha kufa, tulidhani huyu aliyemwachia madaraka hatafuata nyayo za huyo aliyemrithi katika hili swala la uchaguzi wa vijiji na mitaa. Tulimwamini. Alikuja anazungumza maneno matamu, anatoa ahadi tamu tamu, anatabasamu. Mara mnajua picha zake zimesambaa kila kona nchi hii. Tukamwamini, tukadhani huyu ataiondoa nchi yetu kwenye hilo giza nene la utawala wa John Pombe Magufuli. Tulikosea kumwamini. Hakustahili imani yetu hata kidogo. Hakustahili imani yetu hata kidogo. Sasa naomba nizungumze kwa nini kuhusiana na uchaguzi huu. Mmesikia engua engua ya wiki iliyopita. Mmewasikia viongozi wa kidini, maaskofu wetu na baadhi ya mashehe, sio wengi sana, wakilaani vikali kitendo cha huyu mama na chama chake na serikali yake kuengua wagombea wa vyama vya upinzani, hasa chama chetu cha Chadema. Sisi tumelalamika sana. Kama sisi tunadanganya, na maaskofu wetu je? Na rais wa baraza la maaskofu Katoliki Askofu Wolfgang Pisa naye anadanganya, na katibu mkuu wa baraza la kanisa Katoliki naye anadanganya, na mkuu wa kanisa la Kiinjili Kiluteri naye anadanganya. Maaskofu ambao wamelaani kuenguliwa wagombea wetu nao wanadanganya. Tulikosea sana kumpa imani yetu. Sasa niwape takwimu kidogo tu za hii kanda ya Mwanza, hii kanda ya Ziwa, samahani. Na nataka niwaambieni ndugu zangu, katika kanda ya Ziwa, mkoa ambao umepigwa kuliko mikoa yote, mkoa wa Kagera. Sasa naomba mnisikilize kidogo. Katika mkoa wa Kagera kuna vijiji na mitaa 728. Katika hiyo mitaa 700, vijiji na mitaa 728. Tuliweka wagombea katika vijiji na mitaa 466. Hatukukamilisha, uongo si kazi. Hatukukamilisha. Tulikuwa na wagombea 466 waliojaza fomu wakazirudisha, waliojaza fomu sawa sawa wakazirudisha. Kati ya 466 walioteuliwa na ambao ni wagombea ni 168. Walioenguliwa na wasimamizi wa uchaguzi wa CCM ni wagombea 298. Asilimia 64 ya wagombea wetu katika mkoa wa Kagera wameenguliwa. Na huyu ambaye amekuja akiimba maridhiano na tukamwamini, hakustahili imani yetu hata kidogo. Maeneo mengine ya nchi vile vile ni kilio, sio Kagera peke yake. Ukienda kanda ya kaskazini ni kilio, kanda ya pwani ni kilio, kila mahali katika nchi hii ni kilio. Wagombea wa vyama vya upinzani kwa maelfu wameenguliwa. Hakuna mgombea hata mmoja wa CCM aliyeenguliwa. Hizo fomu za wana CCM inaelekea zimejazwa na malaika wakisaidiana na Mungu mwenyewe. Hawajakosea hata mmoja. Katika wagombea wanaotakiwa 379,625 kwenye chaguzi hizi, hakuna mgombea wa CCM aliyekosea hata wadawa. Wa upinzani wameenguliwa kwa malaki. Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi Jumatano ijayo tukiwa na wagombea, ni kweli, lakini tukiwa na idadi ndogo sana ya wagombea kuliko wale waliojaza fomu na kuzirudisha. CCM haitaki tena uchaguzi, haitaki tena ushindani kwenye sanduku la kura. Wanataka kupita kupata ushindi wa mezani. Wanataka wapate ushindi wa mezani, sio ushindi unaotokana na baraka za wananchi, sio ushindi unaotokana na baraka za wapiga kura. Kwa inabidi twende kwenye uchaguzi tukiwa na wagombea pungufu kila mahali katika nchi. Ni laana kwa nchi hii, huyu mama na CCM yake. Ni laana kwa nchi hii, hii CCM. Ni laana kwa nchi hii. Hawa ambao hawataki ushindani, wanaengua wagombea wetu, wanataka tufanye nini? Wanataka tufanye nini? Wanataka tuchukue silaha tuende porini? Wanataka tuingie barabarani kwa mamilioni, nchi hii tuigeuze kuwa balaa? Walaaniwe wanaofanya vitu, alaaniwe huyu mama. Na nyie wananchi, nyie wa Tanzania, nyie uvumilivu wenu ufikie mwisho. Mnakaje na mapicha hayo yametapakaa mitaani kote ya mtu mwenye matendo ya aina hii? Sasa nirudi Nyamagana na Ilemela. Hapa kwenu ndugu zangu kuna afadhali kidogo. Nyamagana na Ilemela kuna afadhali kidogo ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi hii. Hapa kwenu Nyamagana, katika mitaa 175 Ya jimbo la Nyamagana tulisimamisha wagombea wa Chadema 165. Hatukupata wagombea 10. Katika hao 165 tuliowasimamisha, wameenguliwa wagombea 11 tu. 11 ni wengi sana, haitakiwi aenguliwe hata mmoja. Lakini tunazungumza Tanzania ya Samia Suluhu Hassan, na kama ilivyokuwa ya John Pombe Magufuli, hawataki uchaguzi. Kwenye Nyamagana wameengua wagombea kwenye mitaa 11. Kwa tuna wagombea 154 wa mwenyekiti wa mtaa katika jimbo la Nyamagana. Katika idadi wajumbe wa serikali ya mtaa, idadi kamili ilitakiwa iwe 1050 kwa mitaa yote 175. Tumefanikiwa kuweka wagombea wajumbe wa serikali ya mtaa 924, na kati yao wameenguliwa wajumbe wagombea 24, wamebaki 900. Kwa hiyo kwa Nyamagana tuna wagombea 1054 tunaoenda kuwapigania kati ya juzi na Jumatano ijayo. 1054 sio haba, sio haba ukilinganisha na majanga ya mikoa mingine. Kwa mnaotoka Ilemela, Ilemela ina mitaa 171. Tulisimamisha wagombea kwenye mitaa 131. Wameenguliwa wagombea kwenye mitaa 8. Hawa ni wenye viti wa mitaa. Ilemela tuna wagombea kwa hiyo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa 123. Katika wajumbe wa serikali ya mitaa walitakiwa 855. Tulisimamisha 694. Wameenguliwa 10, wamebaki 684. Kwa Ilemela vile vile tuna takriban wagombea 805 tunaenda kuwapambania, tunawapambania. Kwa hiyo watu wa jiji la Mwanza kuna afadhali kidogo. Sasa nataka nizungumzie hawa ambao wapo, na nitazungumzia wale ambao wameenguliwa kwa hapa Mwanza na kwa nchi nzima. Hawa ambao wamebaki, tuna wajibu wa kuwapigania kwa nguvu zetu zote, ili siku ya Jumatano ijayo, siku ya uchaguzi, hawa waliogombea uwenyekiti wa mtaa na waliogombea ujumbe wa serikali ya mtaa waingie kama wenye viti na wajumbe waliochaguliwa na wananchi wa mitaa ya jiji la Mwanza. Tukawapiganie, tusitoe visingizio, tusitoe visingizio. Nyie mna afadhali, kwa hiyo msiseme oh, oh, oh. Tukawapiganie, tuhakikishe wanachaguliwa, tukawapigie kura, tuzilinde hizo kura. Manake mnasikia wakisema hata ukichaguliwa hutatangazwa. Huyo ambaye hatatangaza mgombea wetu aliyeshinda, aliyepata baraka za wananchi, mimi nawaambieni mchukue hatua zozote mtakazoona zinafaa. Mchukue hatua zozote mtakazoona zinafaa, kwa sababu hivi ndivyo wanavyotaka, ndivyo wanavyotaka. Wakitaka kubadilisha matokeo, watangaze mtu ambaye hajachaguliwa, chukueni hatua mtakavyoona inafaa. Wakitaka kubadilisha matokeo, chukua hatua utakavyoona inafaa. Hii ndio namna pekee ambayo CCM wanatulazimisha tuifikie, ambayo huyu mama na chama chake wanatulazimisha tuifikie. Hilo ni jukumu letu kwa hawa wagombea waliobaki, kwa wote walioenguliwa, na waombeni. Na nazungumzia sio tu wa Mwanza, nazungumzia wa nchi nzima. Katika mikoa yetu yote nchi hii sasa hivi kuna mawakili angalau kila mkoa. Tuna wanasheria kila mahali katika nchi hii. Wengi tuna wanachama wa chama hiki wengi katika mikoa yetu, wanasheria, mawakili. Wito wangu kwa mawakili wa Tanzania walio wanachama na wasio wanachama, lakini wana nia njema na nchi yetu, wajitokeze, watoe msaada wa kisheria kwenda mahakamani kwa niaba ya wote hao maelfu ambao wameondolewa kwenye uchaguzi kwa mambo ya hovyo ya huyu mama na chama chake na serikali yake. Waende mahakama za wilaya, tukajaze mahakama za wilaya na makesi ya uchaguzi mpaka washindwe kuyaamua. Ijulikane kwamba imeshindikana, tutafute njia zingine za kujikomboa. Kwa wito wangu kwa mawakili wa Tanzania, naomba mtoe msaada kidogo wa kisheria, toeni muda wenu, toeni utaalamu wenu kusaidia nchi yetu isiingie kwenye hili janga wanaloitakia CCM na huyu mama. Hao ni kwa wale ambao wameshaanguliwa. Kuanzia wiki ijayo baada ya uchaguzi huu, inabidi tuanze kuzungumza tunaendaje mbele. Mwaka ujao tuna uchaguzi mkuu. Haya ambayo yametokea wiki hii na ambayo yanaendelea kutokea, tutajua uharibifu kamili baada ya wiki ijayo. Lakini yote haya yametokea kwa sababu hatukubadilisha sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeendelea kutumia utaratibu wa kufanya chaguzi hizi kwa kutumia kanuni zilizotungwa na waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, mkwe wa mama. Mama alisema amemfanya huyu mkwe wake kuwa waziri wa TAMISEMI aje asimamie chaguzi kwa sababu ana kifua kipana. Mama mkwe anasema mkwe wake ana kifua kipana. Sasa upana wa kifua cha Mchengerwa ndio huu. Upana wa kifua cha Mchengerwa ndio huu. Hatukushinikiza sawa sawa. Tulishinikiza kidogo. Tulidanganywa na yale maneno matamu matamu yale. Tukaacha kupiga kelele sana. Hatukufanya mabadiliko ya kisheria kwenye sheria ya uchaguzi wa mitaa. Tupigana pigana kidogo tu, tukasema twendeni kwenye uchaguzi. Matokeo yake ni haya. Mwaka ujao tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Sheria ni zile zile. Usije ukadanganywa na kwamba zinaitwa sasa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Tume ni ile ile. Usije ukadanganywa na jina jipya la ubatizo la hiyo tume. Inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ni ile ile ya Magufuli, ni ile ile ya Kikwete, ni ile ile ya CCM ya miaka yote. Ni tume ya rais, ni tume ya huyu mama. Na watendaji waliotuengua 2019, wakatuengua 2020, wametuengua wiki iliyopita, ni wale wale. Ni wale wale. Tukienda na utaratibu huu mwaka ujao, tunategemea nini? Niambieni watu wa Mwanza, tutegemee nini?
Machinjioni, tutegemee nini? Tutegemee nini? Kwa hiyo tutachinjwa, ndio. Tusipo katika huu mwaka huu, tusipomkabili huyu mama na serikali yake na chama chake, kumkabili mitaani, sio kwa maneno matupu tena, kumkabili barabarani, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kila mahali tumkabili katika huu mwaka. Tubadilishe katiba, tubadilishe tume, tubadilishe sheria za uchaguzi, ili mwaka ujao twende kwenye uchaguzi wa kweli. Tusipofanya hivyo, itakula kwetu kama ambavyo imekula kwetu kwenye uchaguzi huu. Na mnajua anavyotapanya mali za nchi hii. Bandari kwisha, hifadhi kwisha za misitu, viwanja vya ndege kwisha. Nyie mmebaki na nini kama nchi? Bado sasa atauza na watoto wetu. Tukimruhusu atauza na watoto wetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mwanza na ndugu zangu wa Tanzania, muda wa kuchekeana na CCM na uishe. Muda wa kupokea pokea rushwa zao na uishe. Muda wa kudanganywa danganywa na tukadanganyika na uishe. Tukabiliane naye barabarani, mitaani, vijijini, makazini, kila mahali. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Na sio sisi wapinzani tu, nyie mapolisi, nyie mnafikiri mko salama kiasi gani? Nyie walimu mnaoambiwa msitangaze wapinzani wakishinda wiki ijayo, mnafikiri mko salama kiasi gani? Wafanyabiashara mko salama kiasi gani wa nchi hii? Na TRA na halmashauri. Nani aliye salama nchi hii hawa CCM wakiendelea kutawala kwa aina hii? Kwa hiyo nimalizie, usiniletee bwana, mmeshaniambia ni Sawa sawa, tukabiliane naye. Mambo mawili ya mwisho alafu niteremke. Maaskari wangu niruhusu hilo. Jambo la kwanza ni hili la kukamatwa kwa mwenyekiti wa taifa leo. Ukiona serikali inakamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi, moja, ujue hapo hakuna uchaguzi. Mbili, ujue hiyo serikali na hicho chama kinachosababisha haya kimekwisha. Kimekwisha. CCM ya sasa hivi ni ya mapolisi, kwa sababu bila mapolisi haiwezi kafanya hata mkutano. Ni CCM ya wakurugenzi, kwa sababu wakurugenzi ndio wanaowezesha wizi wa uchaguzi. Ya usalama wa taifa, kwa sababu ndio wanaolinda uchafu huu. Chama kinachokamata kiongozi mkuu wa upinzani, hicho chama ni mfu, kinabebwa bebwa tu, imebaki kubeba beba tu. Huyu Samia kuna kipindi alimuita mwenyekiti wetu gaidi, akamweka ndani miezi 8. Baadaye kidogo tukawaona kwenye mapicha picha hivi wanasema wanaenda kwenye maridhiano. Watu wakasema kweli.
Maridhiano na gaidi, maridhiano na gaidi. Sasa leo amemkamata aliyekuwa anataka kutuaminisha kwamba watatuongoza kwenye mapendano hayo, wamemkamata leo. Na hii iwe fundisho, tusije kurudia tena kudanganywa danganywa na kudanganyika danganyika. Wamwachie mwenyekiti wetu. Ni aibu ya aina gani mawakili wetu wasaidie wale wote walioenguliwa. Nataka niwape ushauri juu ya namna ya kushughulika na wale wagombea wa CCM ambao wanataka kuingizwa peke yao, wagombea pekee. Tofauti na mwaka 2019, mwaka huu hata akibaki mgombea pekee anapigiwa kura ya ndio au hapana. Maana yake ni nini, ndugu zangu wa Ilemela na Wanyamagana? Maana yake ni nini? Ukienda siku ya Jumatano ukakuta mgombea wa mtaa wako ni wa CCM peke yake, piga kura ya hapana. Piga kura ya hapana. Piga kura itakayosema sisi tunataka wagombea washindane, sisi wananchi ndio tuamue, msituletee viongozi wa kupachikwa. Piga kura ya hapana kama mgombea yuko peke yake. Nanielewa? Sheria ya sasa inasema hapana zikiwa nyingi kuliko ndio, uchaguzi unarudiwa ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo bado tunaweza tukabadilisha huu utaratibu wa kishenzi anaotuletea huyu mama na watu wake kwa kupiga kura ya hapana kwa wagombea wao ambao wamewabakisha kama wagombea pekee, ili turudi kwenye uchaguzi wa marudio. Sasa ndugu zangu, mimi nimemaliza. Wagombea wako wapi?